Heshima kwa taifa la Tanzania na mnyama Simba. Ya.
Yaani huku bendera ya Tanzania, alafu huku bendera ya Simba.
Hii bendera inawawakilisha Watanzania na timu zilizofeli katika ligi kuu pamoja na mashindano makubwa ya kimataifa, kwa sababu mnyama ameingiza tena timu nne.
Waliofeli ni kina nani?
Wamo wengi tu ambao washiriki mashindano ya kimataifa.
Yesu anasema kwamba mnayoyafanya kwao ni marudio, yaani sio kipya.
Sisi tulianza toka mwaka 93, wengine hawajazaliwa. Tulianza nayo. Kwa hiyo sisi ndio wakubwa, sisi ndio majiant wa kitu hichi. Yaani unapowekewa kafu anapokuwekea mbili mara, kama una D mbili huwezi ukajua.
Ndio ile mbili mara.
Ina maana sisi tumeingia mara mbili fainali. Nakumbuka mwaka 93 uwanja wa Uhuru pale shamba la bibi, kuna mchezaji mmoja anaitwa Borizozo ndio alitufunga mwa Ivory Coast yule kutoka Stella Abidjan. Sasa wao hawana kumbukumbu kwa kuwa wote wamezaliwa mwaka 2000, lakini wangekuwa wamezaliwa miaka 90 wangejua nini faida ya mnyama Simba.
Kwa hiyo wao ndo wanafanya marudio na sisi
Wao ndio wanafanya marudio, sio Simba, sio Simba. Na sasa hivi walikuwa wanahangaika na medali, nao wanafanya marudio ya medali za Muungano, nao wakavae medali za Muungano. Si tulivaa na kubeba kombe msimu uliopita, kwa hiyo nao wavae medali za Muungano.
eti mmefika fainali lakini kimagumashi magumashi.
Kimagumashi sisi wao walicheza na timu zilizoshuka daraja za kina nani, Marumo Galaxy. Hii ndio fainali, hii ndio ilikuwa nusu fainali. Vali iliamua na Vali ilitenda kazi. Sawa, sio marefari, ni video referee assistance, yani Vali ndio ilifanya maamuzi ambayo hata kwenye kombe la dunia maamuzi yanafanyika kupitia Vali.
Na hapo ndio timu inafanya mnajenga timu.
Yani hapo kwa sasa hivi Simba ina 63% kuijenga timu. Simba ina 63%, bado 37%. Elie Mpanzu ana 42%, bado 68%, bado 58%.
Kiwango kile cha Mpanzu
Kiwango cha Mpanzu ndio kwanza ana 42% pale alipo.
pale alipo hivi sasa.
Na amecheza miezi minne tu Tanzania. Akifikisha mwaka kuna watu watahama mji. Kuna watu watahama mji. Pia niwaambie waandishi wa habari, naomba mnifikishie taarifa kwa wachambuzi wa habari, na waita wachambuzi mipapai. Nikisema mpapai, ina maana ule mti wa mpapai haufai kuni wala mbao. Kuna waandishi wa habari wanaume wazima wanakaa kwenye studio zao wanabana pua, Simba haifiki fainali, Simba.
Tumuongelee Pin Pin kama
Umerudi mama Mpenja, na waelewa. Katika magolikipa bora Afrika huwezi kumsahau Pimpin Kamara. Jana sikuhitaji stress na mtu, nilikuwa ninaangalia Pimpin Kamara amecheza dakika ngapi. Pimpin Kamara peke yake amecheza dakika 12 za kuifanya Simba ingie pale. Yaani ameleta ule mfumo wa Kiarabu
dakika 90
ndani ya dakika 90. Pimpin Kamara kapoteza dakika 12. Kwa hiyo Simba wamecheza dakika 78. Umenielewa?
12 za Kamara.
12 za Kamara, nampa maua yake. Kauweka kijicho tu.
Kafanyaje? Kwa hiyo kombe linakuja Tanzania.
Ila Kamara.
Kombe linakuja Tanzania.
Niwaambie wana Simba, hata kwa kumdhurumu, hata kwa kumfumua RS Berkane anaacha kombe hapa. Tutafunga maduka na mitaa yake mpaka kuku watajua mnyama amechukua kombe. Na niwaambie viongozi wa Simba, ninawaomba ili kombe hili kabla halijaenda kokote, tipu ya kwanza likatua kwenye kaburi la mzee Magu
Kombe la shirikisho.
pale, likatue Chato. Mzee Alilitaka kombe akizungumza pale Lupaso. Umenielewa? Ili kombe kabla halijaenda popote liende kwenye kaburi la mzee Magu.
Yaani hiyo mipango kabla ya mechi yenyewe haijachezwa.
Tuna mipango mama, si pesa.
Berkane naone kwa mipango
Berkane wanaijua Simba. Walitaka kususa pale Mkapa, walitaka kususa. Sasa hivi tutawadhurumu, tutawafunga hata kwa kuwadhurumu. Na sasa hivi nimeandaa mbuzi 22 na kondoo mmoja mweusi, alafu mbuzi wote weusi
kwa ajili ya fainali.
kwa ajili ya fainali. Nimeandaa mbuzi 22 na kondoo huyu,
Kwa shirki hayo.
sio shiriki. Tunawapeleka tu pale nje ya uwanja wa Taifa, kuna sehemu majani mengi sana yameota, tunawapeleka mbuzi wanaenda kula majani.
Majani.
Wanakula majani. Hatufanyi kafara. Trip hii Baraka Mpenja ndani, Mfwilo Mwamba wa Malila. Yule mtu akitangaza mpira mjue mnyama katoboa. Mimi nakwambieni ukweli, yule Baraka Mpenja nimempa maua yake, nimempa vyeo vyake vya ukanali, vya ukepteni, nimempa vyeo vyote Baraka Mpenja, mwamba wa Umalila. Yaani yule akitangaza mechi yoyote ya Simba ujue mnyama anatoboa. Aliwatobolesha, alitutobolesha yule mwamba Baraka Mpenja, anatangaza mechi ni Simba na AS Vita, mnyama anapita. Anatangaza Simba anacheza na Power Dynamo, mnyama anatoboa. Simba tunacheza na Nkana Red Devils, mwamba anatoboa. Baraka Mpenja, mwamba wa Umalila, vyeo vyake, maua yake, heshima kwake, respect Mpenja Baraka, mwamba wa Umalila.
Unaimba wimbo gani hapa mwanzo?
Hii Simba naipenda, usifikiri utani, ingekuwa embe dodo ningekula na majani. Mama wo, hii Simba naipenda mama we, usifikiri utani, ingekuwa embe dodo ningekula na majani mama wo, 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 wo. La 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 la, hii Simba naipenda.
Kumbe na kuimba pia uko vizuri.
Hatari. Mimi nilikuwa naimba kwaya, nimeimba sana kwaya na ni mwalimu mzuri kwaya.
Tunaondokaje?
Leo hawaamini macho yao, hawaamini macho yao.
Lakini una kombe la NBC.
Yeah, ni msisitizo kwamba timu yetu sisi inatudimande ubingwa. Simba Sports Club ni timu ambayo inatudimande sisi ubingwa. Yaani sisi Simba Sports Club tunajenga timu. Tunajenga timu. Hapa sasa hivi Fadlu Davids hatari sana huyo mtu, kocha, si ndio? Huyo ni smart, mimi namuita smart.
Sasa hivi timu lakini imefika fainali.
Yeah, yani ni jinsi gani ambavyo mtu ambavyo yuko na akili ya kutosha nini kuweza kuiongoza timu kubwa kama Simba. Kwa hiyo Rahman Davids yupo kwenye project ya kuitengeneza Simba. Yupo kwenye project ya kutengeneza profile yake. Kwa hiyo sasa hivi Rahman Davids anakuambia timu yake ndio kwanza na 60%. Umeelewa vizuri? 63. Ina maana bado, just imagine hiyo timu ikifika 100% inakuwaje? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo timu inajengwa, lakini sasa hivi ina demand sisi kutupa treble. Makombe mangapi? Matatu.
Mpaka hivi sasa.
Ya, kombe la CAF na tunachukua. Kombe la NBC tunachukua. Japokuwa wanasema, oh, sisi tushamalizana na nyinyi. Wale hawajamalizana na sisi Yanga, bado sisi tunataka, tunawataka. Umeelewa? Alafu na kombe la shirikisho ndani hapa tunachukua. Makombe haya matatu.
Lakini haupo kileleni, wenzako tayari wapo kwenye kilele cha msimamo.
Wako mbele kwa michezo, wanatuongoza kwa sababu wanacheza michezo. Sisi tuko busy kimataifa bana. Umeelewa vizuri? Hapa sisi tukitoka
Uhakika na viporo vyako.
Simba amecheza mechi 22, amefungwa moja, ametoa sare 2. Unazionaje? Yaani unaanzaje kuwaza kwamba mechi 8 zitakuwa ngumu? Umeelewa? Yaani Simba anaenda kupambana kuzimaliza mechi zake 8. Yaani katoka mbali. I say Simba ni timu kubwa sasa hivi. Simba inafanya mambo magumu yaonekane marahisi ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Umeelewa vizuri? Simba inafanya mambo makubwa. Timu yoyote sasa hivi Afrika ukitajia inaenda kukutana na Simba Lupaso kwa Mkapa, wanawaza wanatokaje pale kwa Mkapa. Umeelewa vizuri? Yaani timu zote Afrika hapa wakitajia kwamba wanaenda kucheza na Simba pale kwa Mkapa, wanawaza wanatokaje. Umeelewa vizuri? Yeah.
Na kwa namna ambavyo Simba imefika hatua fainali, mchezaji upi ambaye unajivunia sana ndani ya
Mimi najivunia wachezaji wote kwa sababu ile ni teamwork. Pale hafanyi kazi mtu mmoja. Umeelewa vizuri? Simba tulichofanikiwa sisi ni kupata kocha mzuri ambaye ameweza kuiconnect team. Ameweza kumiliki wanaita dressing room fresh, si ndio? Ana uwezo wa kumiliki wachezaji wanaoanza na ambao hawaanzi, wote wanajifeel ni kitu hichi kimoja. Hiyo ndo siri kubwa na spirit power ya Simba kuweza kupata mafanikio. Ili hali inajenga timu. Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana. Neno lolote lile la shukrani baada ya Simba kufika fainali.
Mimi bana nashukuru mashabiki wote wa Simba, nashukuru viongozi wangu, nashukuru wachezaji, supporters wote wa Simba, pia vile vile waandishi wa habari ikiwemo my brother Baraka Harrison Mpenja, pia I salute you. Tuna ya Mwamba Umalila, Sauti ya Radi, tuna appreciate mtaani, kazi zako zinaenda vizuri, online iko vizuri, kila kitu kinaenda poa. Kwa hiyo mimi binafsi nina furaha sana kama Simba Sports Club ya.
Yaani unafurahi kiasi kwamba huelewi ufanye nini.
I say Simba ni raha sana. Hizi timu nyingine ni vikundi tu ambavyo vimejikusanya kusanya kutaka kutengeneza upacha na Simba, lakini Simba hana pacha yoyote Afrika hii. Simba ni kubwa. Simba anazungumza na vilabu vitatu ambavyo vipo juu yake tu pale. Bas.
Wengine
Wengi sasa haupo hapa top 10, unazungumzaje na mimi? I say, unazungumza nini? Eh? Wewe mimi nazungumzia masuala ya kwenda kucheza Qatar kesho kutwa na Sundowns, Mamelodi Sundowns. Wewe utakuja hapo, utakuja tuzungumze habari ya supu. Sasa habari ya supu ndo nini kwenye mpira? Umeelewa vizuri? Yeah, kwa hiyo hatuwezi kubezi na habari za supu, tunazungumzia mpira.